WanawakeLive.
Uelewa wa saratani kiujumla pamoja na saratani ya matiti, ni kweli kuna changamoto. Uelewa umegawanyika katika maeneo mbalimbali. Ukiuliza tu ambao tafiti zimefanyika, kama mwananchi au kama jamii wanafahamu kuhusu saratani ya matiti, watakwambia ndio tunaifahamu, tumewahi kuisikia. Kwa kuisikia saratani ya matiti, zaidi ya 85% ya wananchi ambao walifanyiwa utafiti wanaifahamu saratani ya matiti. Lakini changamoto inayokuja ni kwenye maeneo ya vijijini ambako uelewa bado uko chini, lakini pia kama nilivyosema awali, vitu vinavyofuatana na uelewa wa saratani ya matiti, mfano visababishi vyake na tiba zake na jinsi ya kujichunguza ili uweze kugundulika mapema uweze kupona. Hii bado ipo chini, na serikali inafanya jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kwamba elimu kwa wananchi inaenda mpaka kwenye ngazi ya chini, kuhakikisha kwamba kila mmoja anafahamu saratani ya matiti aweze kujua, na kama itajitokeza kwake aweze kutibiwa na igundulike, atibiwe na aweze kupona. Kwa vitu gani ambavyo vinafanyika? Moja ni elimu ambayo inaenda kwenye kupitia maeneo mbalimbali, na ndio maana tunashukuru sana WanawakeLive kwa kufanya haya mahojiano. Tunajua kipindi chao kinaonekana kwenye television mbalimbali na hata kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu elimu hii itasaidia sana kwenda kwa wananchi waweze kuelewa saratani ya matiti, na wengine waweze kujichunguza wenyewe mapema, au akiona kuna ndugu yake ana saratani hii aweze kumsaidia, aweze kufika kwenye hospitali achunguzwe na aweze kutibiwa. Kwa moja ni hizi elimu ziweze kwenda kwenye ngazi mbalimbali, hata ngazi ya chini. Kwa serikali katika mpango wake niliyosema ya mkakati wa taifa kupambana na magonjwa sio kuambukiza, elimu inaendelea kutolewa ambayo itaenda kupitia television, kupitia makongamano, kupitia kwenye mikutano ya kijamii, ili wengi waweze kupata uelewa wa saratani. Lakini kubwa ambayo inafanyika ni kwenye mitaala ya kwenye shule zetu, kuanzia kwenye shule za msingi pamoja na sekondari, kuongezea kipengele cha saratani. Tunafahamu kuna magonjwa mbalimbali yamo ndani, haya magonjwa ya kuambukiza, tunafahamu kuna ukimwi, mambo ya malaria, lakini pia magonjwa sio kuambukiza na hasa saratani. Tunahakikisha kwamba iingie kwenye mitaala ili watoto wetu hawa ambao ndio wanakuwa waweze kupata elimu ya magonjwa ya saratani ambayo itawasaidia hata wakiendelea kukua wanakuwa wameshajua toka kwenye awamu ya chini kabisa, wameweza kuelewa kuhusu hiyo. Kwa hiyo tunafanya kama Ocean Road pamoja na wizara pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba mitaala inaendelea kuboreshwa kuweza kuongeza masuala mbalimbali na hasa ya saratani ili watoto wetu waweze kufahamu kuhusu masuala haya. Tunafahamu watoto sasa hivi wanaendelea wanafahamu kwa sababu wanafanya project mbalimbali za saratani na walimu wameshajengewa uwezo waweze kufundisha watoto hawa, lakini bado ni kitu ambacho ni elimu ni endelevu, tuendelee kuhamasisha bado mitaala iweze kuboreshwa zaidi ili saratani za aina mbalimbali, kwa sababu saratani ziko nyingi, hizi mbalimbali ambazo zinaathiri sana katika nchi yetu ziweze kuwekwa katika mitaala kwa ubora zaidi. Kwa wito wangu, kama unafahamu, mwezi Oktoba ni mwezi mahususi ambao umetengwa duniani kote katika kuhamasisha jamii, kuhamasisha serikali ili kuendeleza masuala ya elimu, lakini makubwa ni katika kupambana na janga hili au saratani ya matiti. Kwa ningependa kuwaasa wananchi kwenye mwezi huu wa 10, serikali kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road pamoja na hospitali nyingine ambazo ziko nchini zinafanya mambo mbalimbali ya huduma za saratani, ikiwemo elimu, ikiwemo uchunguzi wa saratani, pamoja na kuhamasisha makundi mbalimbali katika kufanya upimaji ili tuweze kugundua saratani hii mapema na kuweza kutibika. Kwa ni wito wangu kwa wananchi na hasa kwa wanawake. Unajua saratani hii ya matiti unaweza kujikinga mwenyewe kama mwanamke. Kwa ningeomba wanawake wote wa nchini kwa mwezi huu wa 10 ahakikishe kwamba anajipapasa mwenyewe kwenye titi lake la kushoto na la kulia, ili kama kuna uvimbe ambao hauelewi basi afike kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali aweze kuchunguzwa zaidi na mtaalamu wa afya, ili kama ni uvimbe ambao sio mzuri ataambiwa na hatua za kuendelea kuchukua. Serikali imeboresha pia huduma za upasuaji mpaka kwenye ngazi za hospitali za wilaya na vituo vya afya mbalimbali. Kuna wataalamu wako kule. Kwa ningeomba wanawake wote kwa mwezi huu wa Oktoba, hasa wale wanaoanzia miaka 30 na kuendelea, wajichunguze matiti yao wenyewe kwa mwezi huu wa 10. Baadaye kila mwezi wanajichunguza mara moja. Kwa hiyo ni wito wangu kwa jamii. Katika kumalizia mahojiano yetu, ningependa kuwaomba Wananchi wote kufahamu ya kwamba kwanza saratani ni ugonjwa ambao unatibika na kuweza kupona, lakini kubwa ni uweze kugundulika mapema. Kwa saratani ya matiti ni ugonjwa ambao unatibika na kupona kabisa. Tungependa kuomba wananchi waweze kujitahidi kuwa na utaratibu wa kujipima wenyewe, lakini pia kufika kwenye hospitali kwa ajili ya kupimwa at least mara moja kwa mwaka. Sio kwa mwanamke ambaye ameshazidi miaka 40, at least afike mara moja kwa mwaka kwa ajili ya kufanya upimaji. Lakini ya pili, saratani ni ugonjwa ambao matibabu yake ni gharama sana. Kwa hiyo ningependa kuomba wananchi waone utaratibu wa kuwa na bima za afya. Tunafahamu mfuko wa taifa wa bima ya afya una vifurushi mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba wananchi wajaribu kuweka fedha zao kidogo kuweza kukata vifurushi, kwa sababu pindi akipata tatizo itamsaidia katika uchunguzi pamoja na tiba, kwa sababu magonjwa ya saratani pia ni magonjwa ambayo yanaweza yakahudumiwa kwenye vifurushi mbalimbali vya mfuko wa taifa wa bima ya afya.